Korea Kaskazini imetishia kutangaza vita baada ya ndege moja kutoka Korea Kusini kuonekana katika mji mkuu wa Pyongyang katika nchi hiyo ya Korea Kaskazini. Basi karibu sana katika undani wa taarifa hii, pia utasikia kwa undani kabisa kile ambacho Korea Kaskazini imekisema baada ya kugundua hivyo ya kwamba ndege moja kutoka huko Korea Kusini ya kwamba iliweza kutua ama iliweza kuonekana katika mji mkuu huo wa Pyongyang huko Korea Kaskazini. Korea Kaskazini ilidai siku ya Jumamosi ya kwamba imepata vipande vya ndege ya kijeshi isiyo na rubani ya Korea Kusini iliyoanguka na kutishia kulipiza kisasi, kuimarisha hali ya mkwamo juu ya rasi hiyo. Kulingana na shirika la habari la serikali ya Pyongyang, yani KCNA, imesema UAV hiyo huenda ilitumiwa kuangusha vipeperushi juu ya mji mkuu ambako ndege zisizo na rubani kama hizo zimeonekana kutawanya vipeperushi vilivyojaa propaganda za kisiasa na udaku mapema mwezi huu, kimesema hivyo chombo hicho cha habari cha serikali kutoka huko Korea Kaskazini. Ikiwa ukiukaji wa ardhi ya eneo, hewa na maji ya DPRK na njia za kijeshi za ROK utagunduliwa na kuthibitishwa tena, itachukuliwa kama uchokozi mkubwa wa kijeshi dhidi ya enzi kuu ya DPRK na tangazo la vita na shambulio la kulipiza kisasi mara moja litazinduliwa, KCNA ilionya kama ilivyonukuliwa na shirika la habari la Reuters. Kim Yo Jong ambaye ni dada yake kiongozi wa Korea Kaskazini Bwana Kim Jong-un na afisa wa juu wa serikali alidai Alhamisi ya kuwa Pyongyang ilikuwa na ushahidi wa wazi ya kuwa Kusini ilikuwa imekiuka anga ya Kaskazini. Na pia matukio ya kivita kutoka Mashariki ya Kati, lakini pia huko Urusi na Ukraini nimekuwa nikiyaweka kwenye grupu la WhatsApp, ambako pia huko sasa nawe unaweza ukajiunga kama utahitaji kushuhudia operation za kijeshi huko Mashariki ya Kati, yani Israeli na Lebanon, lakini pia huko Urusi na Ukraini kupitia grupu la WhatsApp, ambako sasa unaweza ukajiunga moja kwa moja kwa kulipia kiasi cha shilingi 1000 pia kama kigezo cha kupata taarifa hizo kwa njia ya WhatsApp. Nambari ya malipo ni ya Tigo Pesa ya 0679619650. Basi karibu sana pia kama utawiwa kujumuika nasi kule WhatsApp ili pia kushuhudia operation za kijeshi kutoka huko Israeli, Lebanon, lakini pia Urusi na Ukraine. Korea Kusini imekataa kuthibitisha iwapo ndege yake isiyokuwa na rubani imevuka mpaka, ambako wakuu wa pamoja wa wafanyakazi na msemaji Kanali Lee Sung Jun aliwaambia waandishi wa habari wiki hii ya kuwa jambo hilo ni jambo ambalo linapaswa kufafanuliwa na Korea Kaskazini. Pyongyang pia imejishughulisha na maneno ya uhasama kati ya miezi ya hivi karibuni, ikimtuhumu jirani yake wa kusini kwa uchochezi na katika wiki hii Korea Kaskazini ililipua sehemu za barabara zinazoelekea Korea Kusini na ikaapa kutenganisha kabisa nchi hizo mbili na kubadilisha eneo la mpaka kuwa ngome ya milele. Mnamo mwezi Januari 2024, Kim Jong-un ambaye ni kiongozi kutoka nchi ya Korea Kaskazini alipendekeza kuachana kabisa na ahadi ya muda mrefu ya kuungana tena na kuiweka jina Korea Kusini kama adui mkuu wa nchi hiyo. Pia Pyongyang imethibitisha kabisa ya kwamba ndege inayoshukiwa kuwa isiyo na rubani ni ya kutoka Korea Kusini, ambako Wizara ya Ulinzi ya Korea Kaskazini pia imetoa picha za kile ilichodai ya kuwa ndege isiyo na rubani ni ya Korea Kusini na imesisitiza ya kwamba huenda ndiyo UAV ambayo ilitumiwa na Seoul, yani Korea Kusini, kuangusha vipeperushi vya propaganda juu ya Pyongyang mapema mwezi huu. Moja ya picha iliyochapishwa ama ilizochapisha ni za ndege isiyo na rubani aina ya ndege iliyokwama kwenye mti, kwa mujibu pia wa ripoti kuhusu tukio hilo, ambako uchunguzi wa kiufundi wa ndege hiyo umeiruhusu kuthibitisha ya kwamba ni ya Korea Kusini. Taarifa hiyo imesomeka hivyo. Na kwa kuzingatia sura ya ndege isiyo na rubani, kipindi cha dhahiri cha kukimbia, sanduku la kipeperushi lililowekwa kwa sehemu ya chini ya miguu ya ndege isiyo na rubani na kadhalika. Kuna uwezekano mkubwa kabisa ndege hiyo isiyo na rubani ni ile iliyozunguka katikati ya manispaa ya Pyongyang, lakini hitimisho hilo bado halijafutwa, wizara hiyo ilisema, kama ilivyotajwa na shirika la habari la serikali yani KCNA. Mvutano huo pia unaonyesha tofauti na msururu wa ishara za kirafiki mwishoni mwa miaka 2010. Wakati huo pia rais wa Marekani Donald Trump alijaribu kuchochea hali katika rasi ya Korea, lakini hata hivyo mkutano kati ya Trump na Kim mjini Hanoi mwaka 2019 ulimalizika kwa kushindwa, huku pande zote mbili zikishutumu kila mmoja kwa kutoa madai yasiyo halisi, ambako Pyongyang tangu hapo pia ilipolipua majaribio ya makombora wakati Marekani ikianza mazoezi zaidi ya pamoja ya kijeshi na nchi ya Korea Kusini. Pyongyang tayari imeonya kuwa ikiwa ukiukaji wa kusini mwa ardhi ya eneo hewa na maji ya Korea Kaskazini utagunduliwa na kuthibitishwa tena, basi itachukuliwa kama uchokozi mkubwa wa kijeshi na tangazo la vita na shambulio la kulipiza kisasi mara moja basi litazinduliwa. Na hiyo ndio taarifa ambayo pia imetamkwa ama imetolewa na vyombo vya habari kutoka huko Korea Kaskazini, hasa chombo cha kiserikali cha KCNA kuhusu taarifa ya ndege isiyo na rubani kutoka Korea Kusini kuonekana katika viunga vya mji mkuu wa Korea Kaskazini maarufu kama Pyongyang, ambako pia sasa nchi hiyo rasmi ikasema ya kwamba huenda pia sasa ikatangaza vita kama pia kitendo hicho kitajirudia ama pindi tu ambapo ushahidi zaidi pia utaonekana, basi Korea Kaskazini itaweza kutangaza vita rasmi dhidi ya taifa hilo la Korea Kusini. Mwisho wa taarifa ya muda huu. Pia taarifa zingine zaidi zitafuata hapo baadaye. Cha msingi hakikisha unaitembelea kila siku na kila wakati JMTV, na kukumbusha kwamba pia unaweza ukashuhudia operations za kivita kutoka Mashariki ya Kati, lakini pia huko Urusi na Ukraini kupitia grupu la WhatsApp, ambako pia huko nimekuwa nikiweka taarifa au matukio moja kwa moja kutoka mstari wa mbele, hasa huko kusini mwa Lebanon, lakini pia Israeli, Urusi na Ukraini. Unaweza ukajiunga sasa kupata huduma hiyo kupitia nambari ya Tigo Pesa baada ya kukamilisha malipo ya kiasi cha shilingi 1000 kwa nambari ya 0679619650. Basi karibu sana pia kama utawiwa kujumuika nasi kule WhatsApp ili pia kupata taarifa hizo moja kwa moja kutoka mstari wa mbele huko Mashariki ya Kati na Urusi pamoja na Ukraini. Asante sana kwa muda wako. Hii ni JMTV.